Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam popote pale ulipo duniani. Tupo mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya Micheweni, na hapa tulipo tuko eneo linaitwa Konde Mzingeni. Ndugu yangu Muislam, hapa nilipokaa ni makaazi ya watu, kwa maana kwa hii ni nyumba wanaoishi watu. Ndugu yangu Muislam, watu hawa wapo katika maisha ya unyonge sana, na hakuna yoyote ambaye anaweza kuwasaidia watu hawa isipokuwa ni rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mimi na wewe. Ndugu yangu Muislam, sisi tumekaa katika majumba ya kifahari na sehemu nzuri zenye kufurahisha, lakini wenzetu hali yao ya maisha ni kama haya. Hivyo ndugu Muislam, tunaomba kuzingatia udugu, ujamaa, ukaribu na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwasaidia watu hawa. Hivyo ndugu yangu Muislam, watu hawa wanaomba msaada kwenu ili na wao wapate kibanda cha kustirika pamoja na watoto wao. Ndugu yangu Muislam, uhalisia huu ndio uhalisia wa nyumba yenyewe ambayo wanaishi watu hawa. Hivyo ndugu yangu Muislam, shawishika katika kuwasaidia, na kuwasaidia kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakuwa ni mwenye kukufungulia katika mambo yako. Lengo kuu ni kuwasaidia angalau wapate japo vyumba viwili wapate kustirika na watoto. Ndugu yangu Muislam, huyu ndo mama mwenye kibanda hichi au nyumba hii, lakini naye tutamsikiliza juu ya maombi haya kwake.
Hayo ndugu zangu wa Kiislamu, hali yangu ndio kama hii duni. Nina watoto sita na sina hata pa kukaa, sina pa kukaa, ala chakula ndio hivyo hivyo, shida shida. Kwa hiyo nawaomba Waislamu wenzangu munisaidie.
Mimi langu ni hili kulifikisha kwako. Nina imani kubwa sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nawe utalifikisha kwa mwingine. Tuwasiliane kuwasaidia watu hawa kupitia nambari zangu za simu ambazo nitaziweka hapo. Ndugu yangu Muislamu, leo ni kwao, kesho ni kwako. Na hivi kuyafanya haya ni kutafuta radhi na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiukweli mimi mwenyewe nimefika eneo hili na mazingira haya niliyoyaona ni haki kwa sababu ya Allah kuishi kwenye mazingira haya, ila kibinadamu ni sehemu iko dhaifu sana. Ndugu Muislamu, chukua ujumbe huu wape Waislamu wenzako. Ni ndugu yako katika imani Masud bin Ali bin Salim Al-Mazrui.